Lakini wakati daktari alifika pale kwa nguvu zake, mimi sijui ni nguvu gani hizo alikuwa nazo, lakini nilihisi tu nguvu imeniisha. Zile vitu ambazo nilikuwa nafanya zote nikijaribu, hakuna kitu inafanyika. Nguvu ikaniisha. Jackie, hiyo siku nguvu ikaniisha, nikaanguka chini. Na vile nilianguka chini pale ndani, nilikuwa nasikia ni kama kuna kitu inapigana na nafsi yangu ndani. Na nikaona imefika mahali, wacha tu ikuwe ni mwisho. Na kile ambacho mimi naweza nikasema, mam, hiyo vitu yote hata mimi sasa sitaki. Mimi nimefika mahali nimeona wacha mimi mwenyewe sasa nianze kujitafutia mali yangu. Sasa mimi mwenyewe mali ya jasho yangu. Mama Val, najua uko na hasira na machungu kama mzazi. Unaelewa uchungu wa mtoto, kulea mtoto, alafu mtoto akuwe ni kama anafanikiwa, alafu anapofanikiwa matunda yake anaingia kwa mtu ambaye hata humjui, matunda yake anaingia katika mambo ya giza, mambo ya nini. Na kweli nimeamini daktari, nguvu za daktari kweli ndio nguvu. Mimi sijui ni nguvu za ama ni nini, lakini ile siku mimi nilikuwa naamini Jackie, hakuna mtu anaweza akanifikia mimi. Mimi nimeharibu, mimi nimefunika paka watu macho. Mtu anaenda kudeposit pesa kwa bank na muangalia tu hivi, kumuongelesha kidogo, anajipata amenipea pesa.
Hapo jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu, ni kwa sababu ametoa ile kitu yote ilikuwa kwa moyo wake. Ameimwaga yote na hakuna kitu amejibakishia. Hapo hata nashukuru Mungu ni kwa sababu tulikuwa tunaendelea kumuombea. Na ukiomba Mungu, Mungu anasikiaga. Na siku ya Mungu ikifika, mambo yote inabadilika. Kwa hivyo yote mtoto wangu amesema hapo ni kweli na ni haki, kwa sababu ametubu na amesema hatarudia. Na hiyo na sisi tushike ya kwamba yeye hatarudia tena. Na wewe daktari, Mungu akubariki. Ni kwa sababu uliona mbele na ukamtoa mahali pale. Naye Mungu akakusaidia akatoka mahali pale, na sasa ako na nguvu na ako na ushuhuda ya kwamba Mungu anaweza kutenda. Ni kwa sababu wakati ulimuita na ukamwombea akaanguka chini, na wakati alianguka chini mapepo yote ndio iliisha.
Unafikiria namna gani hao watoto wakirudi pamoja?
Okay, mimi kwa msamaha wenye ameomba, mimi nishamsamehea. Lakini hapa pa kurudiana na Val bado mimi nasikia pakiwa na uzito mingi sana.
Long time.
Habari yako Jackie?
Nzuri sana.
Lakini nilikuwa na expect utanifail.
Hapana, siwezi kufail.
Hello my people, welcome back on my YouTube channel. This is Jacklynn Family TV. Don't forget to like, comment, share and subscribe on my YouTube channel. Yeah, finally Kairo is here. Nataka kujua nini anaweza penda kuambia mama yake. So ningependa pia nyinyi musikize kenye anaweza ambia mama yake. Kairo, mam, unaweza ambia mamako nini?
Poa sana Jackie. Kwanza mi nataka nishukuru sana mama kufika hapa. Ni jambo nzuri sana Jackie. Kufanya paka kuleta mama hapa umenisaidia sana na mi nasema asante. Leo kuna vitu kadhaa nataka niambie mama ukweli. Manake penye mi nimefika Jackie saizi, all I want is to say the truth. And the truth shall set me free. I believe that because I've been living in the world of darkness for a long time. Mambo nimekuwa nafanya yamekuwa ni mambo ya giza, na ni vizuri mama amekuja. Mam, mimi Maisha ambayo umekuwa ukiishi na maisha ambayo nimekuwa nikiishi ni maisha mbele ya watu yanakaa maisha mazuri, lakini upande mwingine mimi ni maisha ambayo amekuwa ananiumiza sana, maisha ya giza. Nilikudanganya kwamba mama, mimi niko kwa forex na hiyo mali yote ambayo umekuwa nayo, magari, nyumba, mashamba, maisha mazuri ambayo umekuwa ukiishi hayahusikani mahali popote na forex mama. Kusema ukweli mama, mimi niliingia kwa mambo inaitwa Freemason. Freemason huko ni mahali ambapo mambo ya giza ndio yanafanyika huko, na nimefanya mambo mabaya sana. Nimekuwa nikitamani sana nitoke huko, lakini kwa sababu ya tamaa za pesa na kujiona mwenye kiburi, nikijua kwamba hakuna yeyote angeweza kunitoa huko, lakini nilishangaa sana, si tu kushangaa. Wakati daktari aliingia kwa maisha yangu, alinifanya nikaona kwamba mambo ya giza yana mwisho. Licha ya kujiingiza huko ndani, mimi mwenyewe nilikuwa najua kwamba kutoka huko itakuwa ni vigumu, ama pengine kutoka huko itahitaji mkataba ambao mimi mwenyewe singeweza kufanikisha. Lakini kupitia kwa daktari, asante sana. Daktari alikuja na kweli akaonyesha kila kitu kina mwisho. Kuna wakati daktari amekuja paka kwangu, mahali ambapo nafanyia yale madhehebu, zile sarakasi zangu. Daktari alikuja pale na kwa kweli tukiwa tu pale ambapo nilikuwa nafanya hiyo vitu, tunaamini kwamba hakuna binadamu yote anaweza akafanya chochote kusitisha mipango yetu kuendelea. Lakini wakati daktari alifika pale kwa nguvu zake, mimi sijui ni nguvu gani hizo alikuwa nazo, lakini nilihisi tu nguvu imeniisha. Zile vitu ambazo nilikuwa nafanya zote nikijaribu, hakuna kitu inafanyika. Nguvu ikaniisha. Jackie, hiyo siku nguvu ikaniisha, nikaanguka chini. Na vile nilianguka chini pale ndani, nilikuwa nasikia ni kama kuna kitu inapigana na nafsi yangu ndani. Na nikaona imefika mahali, wacha tu ikuwe ni mwisho. Na kile ambacho mimi naweza nikasema mama, hiyo vitu yote hata mimi sasa sitaki. Mimi nimefika mahali nimeona wacha mimi mwenyewe sasa nianze kujitafutia mali yangu. Sasa mimi mwenyewe mali ya jasho yangu. Afadhali nianze from the scratch penye nilikuwa kitambo, before nijiingize kwa hizi vitu za tamaa, kuharibu watoto wa watu, kumwaga damu. Afadhali mimi mwenyewe nianze kujitafutia mali yangu ya jasho yangu, nianze from the scratch nikipanda. Hiyo mali yote mam, mimi nataka tupeane, hata kama tutapeana kwa orphans nini, watu wenye hawajiwezi, tupeane tu ituondokee, hiyo mikosi ituondokee, hizo mavitu zituondokee. Alafu another thing tena Jackie, tulikuwa tushalipa, nilikuwa nishalipa pesa za Val. Na mimi hata sasa nataka niwarudishie kila kitu yao. Nataka niwarudishie kila kitu yao na nataka nifanyie Val haki, kwa sababu Val ni mtu mimi nilikuwa napenda. Na mpaka saizi Val mimi bado nakupenda. Na hata ukiniuliza nini napanga saizi, si chini ya kukuchukia, ni zaidi ya kukupenda. Na kama tunaweza tukarudiana, tuanzishe familia yangu mimi na wewe, nitashukuru sana daktari, nitashukuru sana, nitashukuru sana. Mama Val, najua uko na hasira na machungu kama mzazi. Unaelewa uchungu wa mtoto, kulea mtoto, alafu mtoto akuwe ni kama anafanikiwa, alafu anapofanikiwa matunda yake anaingia kwa mtu ambaye hata humjui, matunda yake anaingia katika mambo ya giza, mambo ya nini, una uchungu, na ukikasirika mara mingi mimi hukuelewa. Ila najua kwamba saa hizi hata nikisema nikiomba msamaha Mama Val hawezi nisikiza. Kile ambacho ningependa tu mama ni wewe hapa hivi kweli uongee na Mama Val, kama anaweza kunisamea nitafurahi sana. Najua siwezi pata Val bila Mama Val kuniachilia, kunitoa kwa moyo wake. Lakini Mama Val ukishaongea naye anitoe kwa moyo wake, nitafurahi sana. Nitafurahi sana. Daktari, asante sana. Mimi sitaki kurudi huko tena. Na hii na nasema na ninaapa, hii ni ya mwisho.
Naomba ubarikiwe sana.
Asante daktari.
So Kairo, uko sure hivyo umeongea kwa haki?
Hiyo nimeongea imetoka kwa roho. Jackie, mimi nimekuwa naongea vitu, najipiga kifua, nataka tubishane, daktari anafanya kitu kunionyesha kwamba nimefika mwisho, lakini bado nataka kuprove a point. Daktari ananiambia hii, paka ananipunish, ananipiga kiboko kunion, kuniambia kijana, wachana na hii mambo, pita huku. Lakini still I want to show my powers, but hiyo siku nilifika mwisho na kweli nimeamini daktari, nguvu za daktari kweli ndio nguvu. Mimi sijui ni nguvu za ama ni nini, lakini ile siku mimi nilikuwa naamini Jackie, hakuna mtu anaweza akanifikia mimi. Mimi nimeharibu, mimi nimefunika paka watu macho. Mtu anaenda kudeposit pesa kwa bank, na muangalia tu hivi kumuongelesha kidogo, anajipata amenipea pesa. Nilikuwa najua kwamba ni nguvu za zingine ambazo binadamu hawezi, lakini ile siku daktari alinionyesha kwamba yote ingali iko chini, na saa hizi ninaisema kutoka kwa roho yangu. Sitaki kubishana na daktari tena, sitaki kuonyeshana ubabe na daktari tena. Kweli daktari umeshashinda, na mimi nimekubali na nimerudi chini na nimenyenyekea na naomba msamaha.
Mimi siwezi nikatoa msamaha kwako. Msamaha inatoka kwa Mwenyezi Mungu, na mimi nikafikiri kwamba kazi yangu ni kudeliver tu. Msamaha inatoka kwa Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni, na huyo ndio tunamwabudu, na lolote ambalo unahitaji kufanya ama unahitaji uweze kusaidiwa inatoka mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mama Kairo, kwa ile ambayo mtoto wako ameongea kutoka na kulingana venye ameongea, amesema imetoka ndani ya roho yake. Unafikiria namna gani kulingana wewe ndio umekaa na mtoto wako kuanzia kuwa mtoto mpaka vile amekuwa mtu mzima? Wewe ndio unajua kauli ambayo ametoa, unajua kwamba anazungumza ukweli ama anadanganya. Kabla mimi mwenyewe nitoe kauli yangu, wewe mwenyewe kwa upande wako unaionea namna gani vile kijana amezungumza?
Hapo jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu, ni kwa sababu ametoa ile kitu yote ilikuwa kwa moyo wake.
Yes.
Ameimwaga yote na hakuna kitu amejibakishia. Hapo hata nashukuru Mungu ni kwa sababu tulikuwa tunaendelea kumuombea. Na ukiomba Mungu, Mungu anasikiaga.
Kabisa.
Na siku ya Mungu ikifika, mambo yote inabadilika. Kwa hivyo yote mtoto wangu amesema hapo ni kweli na ni haki, kwa sababu ametubu na amesema hatarudia. Na hiyo na sisi tushike ya kwamba yeye hatarudia tena. Na wewe daktari, Mungu akubariki. Ni kwa sababu uliona mbele na ukamtoa mahali pale. Naye Mungu akakusaidia akatoka mahali pale, na sasa ako na nguvu na ako na ushuhuda ya kwamba Mungu anaweza kutenda. Ni kwa sababu wakati ulimuita na ukamuombea akaanguka chini, na wakati alianguka chini mapepo yote ndio iliisha. Na hapo ndio mashetani yote iliisha. Na hiyo kuomba shetani, hiyo mambo yote iliishia mahali pale. Kwa hivyo sisi tunaamini ya kwamba ameshabadilika na hatarudia hiyo mambo tena. Na ninashukuru Mungu ni kwa sababu hata watarudiana na bibi yake na watakaa maisha mazuri, yale maisha Mungu amewaandalia.
Amina.
Hapo mimi nimeshukuru na nikasema Mungu asifiwe na abarikiwe.
Amen. Nakuja kwa Mama Val. Mama Val,
Yes.
umenyamaza sana. Kabla nikuje kwa mtoto, lazima tuweze kuzungumza na wewe kwanza, sababu wewe ndio utaamua. Na hata ukikosa kuamua, hao watoto najua bado mapenzi ipo. Hata ukisema utaanza kuweka useme bado waamini Kairo, lakini kitu ambaye najua hapa mapenzi ipo. Najua uko na roho ngumu kwa ile maneno ambayo uliona, sababu ilikuwa imebakia kidogo ungepoteza mtoto wako. Alikuwa anaitwa nani? Janet.
Yeah, alikuwa anaitwa Janet.
Najua Janet ungempoteza, lakini mi naamini chini ya jua kila kitu kinafanyikanga na sababu. Naamini hiyo. Kwa hivyo wewe, kulingana venye Kairo amejieleza, vile mama amezungumza, kulingana na uamuzi wako wewe, sababu Kairo amesema mamake amwombee msamaha, na pia kwa niaba pia ameweza kuomba msamaha. Kairo ameomba msamaha mbele ya kila mtu hapa. Unafikiria namna gani hao watoto wakirudi pamoja?
Okay, mimi kwa msamaha wenye ameomba, mimi nishamsamehea.
Asante. Asante.
Lakini hapa pa kurudiana na Val bado mimi nasikia pakiwa na uzito mingi sana. Mimi hapo roho itakuwa ngumu kidogo daktari. Hapo pa kurudiana na mtoto wangu, hapo ndio najaribu yani kujaribu yani kuweka roho yani jaribu kuitikia hiyo mambo na nasikia tu roho yangu inakataa mimi. Mungu alisema yes tusameheane, lakini mambo yenye Kairo saa hii ametupitishia ni ngumu sana.
Tena si kusameheana mara moja tu, 7 mara 70, mara 7 mara 70 ndio tunafaa
Mambo ni mengi yenye tumepitia, watoto wangu wamepitia juu yake, na saa hii hata mimi sasa ujue bado mimi sijajua kama amechange vizuri ama ni ile tu ya kupretend. Mimi siwezi.
Au kijana amebadilika saa hii. Saa hii hapo sawa.
Lakini hata kama amebadilika mimi, lakini nitajipea tu time, labda roho itatulia tu.
Yes.
Yeah.
Val, uko namna gani?
Niko poa. Saa hii
Saa hii moyo iko namna gani? Moyo kwa Kairo, moyo na unaona moyo iko aje? Uzito bado iko ama hapa tunaweza tukatengeneza maneno?
moyo bado ni nzito. Kitu ya kwanza alivunja trust. Kwa mam, kwa mimi, hata kwa mama yake.
Yes.
Juu ukiangalia dimension yenye alikuwa ameenda nayo na ya mama yake ni tofauti kabisa. Mama yake, she is godly.
Yes.
She is friendly. Na venye wanasemanga the apple doesn't fall far from its tree.
Yes.
Kairo tuseme alianguka mbali. Alianguka mbali sana. Mama yake unaona ni mtu wa kanisa, yeye akajichanganya. So ametuvunjia trust sisi wote. Na kuvunja trust ina take some little time tu. But kuibuild, kuirudisha tena kuirebuild, tuseme itakuwa ngumu tu. Juu saa hii kumwamini tena ni ngumu, ni ngumu kabisa.
Kuna wimbo inaimbanga kwamba moyo wangu moyo rudia sijui namna gani. Moyo, nani anajua hiyo wimbo? Moyo, moyo.
Hiyo ni gani?
Moyo, moyo wangu. Na hiyo msichana ameimba wimbo anaitwa namna gani?
Labda Kairo anajua hiyo wimbo atuimbie.
Kuna wimbo inaimbanga oh, moyo wangu sijui.
Ni ya kanisa? Ya kanisa?
Yeah, hiyo ni wimbo.
Ah, hiyo Kairo hajui.
Oh, ya kanisa hawezi jua.
Yeah, sasa sikiliza moyo, inasemanga oh, sikiliza moyo, sikiliza moyo. Kwa hivyo naomba uweze ukasikiliza moyo, alafu uone venye mnaweza hii mapenzi yenu inaweza ikarudi, sababu najua nyinyi ni watoto wadogo ndio mnaanza maisha. Kwa hivyo msianze kuleta hii ni mambo ya duniani, na ukiona kijana kama huyu ameweza kukiri mbele ya mzazi, amekiri mbele ya daktari, amekiri mbele ya mama mkwe, inamaanishana kwamba kwa kweli kuna mabadiliko ambayo imeweza kufanyika hapo. Kwa hivyo mimi kwa nini naomba mimi, sababu mimi kazi ambayo ilikuwa nafanya kazi ya muhimu ambayo nilikuwa natarajia ifanyike imefanyika. Vitu ambazo nilikuwa nahitaji Kairo aachane nazo ama achana nazo. Na mimi nikiangalia katika darubini yangu, Kairo sahii ni kijana ambayo ako na roho mpya, na ninaamini sababu nishaona kila kitu, huyu kijana amebadilika. Kuna kuanga na second chance. Second chance, tafadhali. Second chance, mpatie nafasi ya pili. We bado ni mtoto mdogo, saa hii usianze tena kuanza kuhangaika hapa au kutafuta huyu, sababu haujui ule mwenye utakuja kupata next atakuwa namna gani. Anaweza kuwa hata zaidi ya Kairo, hauwezi ukajua. Unaweza ukafikiri kwamba wanasemanga unaruka kutoka kwa kiti ya kupika chapo unaanguka kwa moto. Sasa afadhali wanasemanga afadhali ile shetani unajua kuliko ile malaika ambayo hujaimuona. Sasa uzuri Kairo ushajua tabia zake na umejua kwamba amekiri na amekamilika. Kwa hivyo usikuwe na moyo mgumu. Mimi Mama Kairo, mimi kazi ambayo nilikuwa nahitaji kufanya kwa Kairo, kulingana na uwezo wangu na nguvu ambazo nilipewa na Mwenyezi Mungu, nafikiri kwamba nimekamilisha. Jambo ambalo limebaki hapa ni Tungeweza tukapanga tukutane kama familia na tuzungumze hii maneno. Sawa sawa. Lakini naamini kwamba sitaki familia hii. Sitaki, I don't want the breakages of this family. Nataka hii familia kwa kitu kimoja venye ilikuwa kitambo. Sawa sawa. Kwa hivyo nafikiri kwamba Mama Val mtazungumza, tafutaneni kama wazazi. Tafuta Mama Kairo, mkae naye chini, mzungumze na mara mtamake conclusion mniweze kunipatia majibu. Niweze kujua amefikia wapi. Sawa sawa. Madam Jacqueline.
Yes.
Mimi nafikiri kwamba kauli yangu imefikia hapo. Labda kama kuna kitu kingine labda wazazi wanataka kuzungumza, mniambie.
Kuna kitu unaweza penda kuambia daktari?
Daktari, mimi nilikuwa nasema tu kweli. Kweli daktari, mimi vile tu umefanya penye umenitoa tu ni mbali. Kweli yeyusha moyo wa Val, yeyusha moyo wa mamake. Mimi nataka
Moyo wa Val mimi ndasafisha. Moyo wa Val ndasafisha na atarudi sawa. Haya, kabla uendelee Mr. Kairo. Nilisikia ukiongelea mambo ya kupeleka hizo mali zako kwa watoto yatima. Hiyo mimi naweka tick kwa 100%. Kitu ambayo utahitaji kufanya wewe arrange. Mimi niko na children's home mingi ambazo najua, ambazo na mimi mwenyewe napelekanga msaada huko, lakini hiyo sionyeshangi kwa mtandao. Mimi natembea kwa children's home, naenda pale, najua wanahitaji kitu fulani napeleka, au wanahitaji kitu fulani napeleka. Kwa hivyo, kwa sababu hizo mali ambazo uko nazo si halali au kuzipata kwa njia ambayo ni kamilifu, chukua mali zako quarter hiyo mali zako, peleka kanisani. Haya, uchukue mali ingine kidogo pale, utafute children's home. Kama ni children's home moja ama mbili, uende wapelekee. Sawa sawa. Na sababu nilijua uliniambia kwamba umesomea udaktari. You are a very international professional doctor. Yes, enda pale hospitalini usaidie maisha ya watu wale ambao wanahitaji. Na career yako iko pale. Anzia pale, nini nini, ukiendelea namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, basi na maisha yako yatabadilika vizuri. Sawa sawa. Kwa hivyo mambo ya kurudiana, hiyo kaeni chini mzungumze kama wazazi. Val, fungua moyo kwa Kairo. Iwapo kama kutakuwa na mambo ingine mtaweza kunijulisha. Sawa sawa.
So guys, umeona venye kumeenda, and nashukuru sana daktari kwa ushauri wako kuhusu hii familia. Pia mamake Kairo, tunakushukuru sana kwa kufika. Kairo pia nakushukuru kwa kunyenyekea mbele ya mzazi wako na mbele ya kila mmoja wetu hapa. Hiyo ni kazi mzuri. Pia tumeona kama umeacha mambo hizo mambo zako zote. Tunashukuru pia. So guys,
Kabla umalize, kabla hatuende. Kairo, ningependa kusema ya kwamba ufanye namna gani? Kwenda kusema nini tena, naona ni kama inapotea potea. Najua wazee wakifika hiyo umri fulani tena mambo inakuja inapotea. Kwenda kusema nini? Sawa, nikikumbuka nitakuelezea. Sasa haina shida, namba yako niko nayo.
Yeah, so guys, mmesikia venye kumeenda huku. Mambo imeenda shwari, imeenda nywee. So guys, nataka mniandikie hapo chini kwa comment section. Nataka mniandikie hapo chini kwa comment section. Mniambie kama mamake Val angependa mtoto wake arudiane na Kairo. Juu unaona hapa mambo inaendelea kuwa ni kama Val anataka, mamake hataki. Mambo ni kama haieleweki.
So guys, don't forget to like, comment, share and subscribe on my YouTube channel. Thanks for watching. See you on the next episode.